أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. وقال عز من قائل: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika darsa yetu iliyopita tuliuliza swali kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka hizo kanuni zinazotawala ulimwengu? Kwa sababu lillahi al-amru, amri ni ya kwake, ala lahu al-khalqu wal amru, yeye ndiye aliyeumba na yeye ndiye anayeweka amri ya vitu vyote. Kwa nini ameweka kanuni zile? Tukasema ili pawepo na urari wa kijamii, pawepo na urari katika viumbe vyake vyote, mizani itawale. Mizani maana yake kubalance mizani katika mustawa wa viumbe vyote, kuanzia mbingu, sayari mbalimbali na vingine vyote. Lakini mizani ya kijamii ambayo ni wajibu wetu kuisimamisha ili kuhakikisha kwamba kuna urari wa kijamii baina ya wanadamu pamoja na tofauti zao zote. Na tukizungumza urari hasa tunalenga katika kustawi jamii kwa misingi ya uadilifu. Na tumeona kwamba katika Surat Al-Hadid aya 25 Mwenyezi Mungu anasema wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, kwamba mitume wameshushiwa kitabu lakini na kipimo na mizani ili waweze kupima. Kwa hivyo wao ni reference, ni marejeo katika mambo ya kupima, kupima usahihi wa mambo na kupima ubatili wa mambo. Tukasema suala la at-tawazun, ambapo neno hili limetumika sana katika Qur'an, lina mapana na marefu ambayo sisi hapa hatuko kuyasoma hayo, tuko katika kuelezea hoja yetu ya msingi ya kanuni. Kwa hiyo tutaelezea kama tulivyoelezea katika darasa iliyopita, leo tutakamilisha. Lakini mtakumbuka kuwa tuliwapa assignment, kazi ya kwenda kutizama katika Qur'ani matumizi ya neno moja na mnyambuliko wake, mushtaqatiha. Neno hili tulilitoa katika aya ya Qur'ani iliyotaja, bali ziko aya nyingi. Mungu alipotaja neno qawaman, wa kana baina dhalika qawaman, Kwamba wale wanaotoa matumizi yao hawafanyi israfu wala hawapunji, bali huwa kati baina ya hayo mawili. Kwa hivyo wanakuwa ni watu wa kati na kati, kwa maana wanakuwa na uzani wa kupima matumizi yao, hakuna kuzidisha wala hakuna kupunja. Na neno lilotumika ni qawama. Tukasema hebu tukalitizame ndani ya Qur'ani. Niliwasomea kwa haraka haraka baadhi ya aya zilizotaja mnyambuliko wa neno hili qawaman, ndio almustaqimu, ihdina sirata almustaqim, ndio alqayyim, dhalika ad-dinul qayyim, ndio vile vile qayyimatun fiha kutubun qayyima, ndio vile vile arrijalu qawwamuna ala an-nisa'i, na ndio vile ambavyo Qur'ani inatuambia kwamba yuqimuna as-salata, iqamatu as-salat, lakini vile vile anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyima laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, na matumizi mengine ya lugha ya Kiarabu kama kusema taqwimul asnani, taqwimul miladi wal hijri, na taqwimul iqtisadi, na hatimaye alqiyamu walqimatu linsania. Kwa mwalimu yoyote anayesikia haya tayari anayo bahthi tosha ambayo ashapata picha ya matumizi ya neno hili. Lakini lengo letu sisi kutaja sampuli hii ya baadhi tu ya matumizi ya neno hili, ni baadhi tu ndani ya Qur'an, ni kuonesha namna Mungu anavyotaka urari wa kijamii uenee katika jamii ya mwanadamu, pawepo na uzani, pawepo na balanced society, na namna anavyotutaka tuwe na tabia hiyo katika kila jambo. Na ndipo Mtume aliposema khairul umuri, bora ya mambo, mambo yote, mambo yote ni lile lenye kipimo, lina ukati na ukati, halijapungua wala halijazidi. Kwa hiyo Mtume alikuwa akitoa principle inayoweza kuingia katika mambo yote, na tabia ya principle, application yake, tatbiki yake inawezekana kuwa katika nyuso mbalimbali, katika vitu mbalimbali. Sasa Mungu anaposema kwa mfano ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Tumesema mara nyingi kwamba tafsiri nzuri hii ni sahihi, lakini iliyokuwa sahihi zaidi ni kusema tuonyeshe, tuongoze njia iliyo sawasawa. Na kitu kilichokuwa sawasawa ni kile ambacho hakijamili kulia wala kushoto, kiko kati. Kwa hivyo njia iliyonyooka ni kwa maana yake haijapinda kulia wala haijapinda kushoto. Hiyo ndio maana yake, haina ifratu, haina tafrit, sawa. Na ndio maana nikasema lau tukienda mbio zaidi katika hili tutatoka nje ya mstari, na hasa neno lenyewe linatutaka tuzungumzie maana ya kuwa ndani ya mstari, kwa sababu neno taswia, khalaqa fasawwa, utaona linatuelekeza huko huko vile vile kwamba kusawazisha ni kuweka kitu sawa sawa. Unaposawazisha ardhi, wanasema wenyewe kwa lugha yao leveling, unataka kuisawazisha ardhi, maanake maeneo yaliyoshuka chini ambayo ni mabonde unayanyanyua, na yaliyopanda juu unayashusha chini ili iwe sawa sawa. Ndio maana ya sawa, ambalo ni neno ambalo limejaa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo kuna maeneo yamenyanyuka na kuna maeneo yameshuka chini, pengine ni madimbwi, pengine ni mabonde. Unanyanyua yale yaliyokuwa chini na kushusha yale yaliyokuwa juu, ardhi inakuwa nini? Sawa sawa. Kwa hivyo neno sawa sawa ni neno linatokana na neno la Kiarabu na limetumika sana ndani ya Qur'an. Ndio Mungu khalaqa fasawa, qaddara fahada. Kisha akamwambia Ibilisi, nikishamuumba mwanadamu huyu, kisha sawaituhu, nikamweka sawa sawa. Nadhani tunaelewana. Faqa'u lahu sajidin, malaika na Ibilisi wakaambiwa sasa msujudieni. Kumweka sawa sawa inavyotakiwa. Ndio maana mwanadamu akikaa kila kitu kiko sawa sawa, hakuna kilichozidi, hakuna kilichopungua. Sawa sawa ni usawa wa kimada, kwa maana sikio moja haliko juu na lingine haliko chini, vitu vyote viko sawa sawa. Meno yako sawa sawa, kwa maana ya kwamba tabia yake yako vile, exceptional katika kila kitu kipo, lakini asli ni hiyo. Ukizungumzia mustaqim, njia iliyonyooka, maanake tuongoze njia iliyokuwa sawa sawa. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Na maana ya sawa sawa ni ile ambayo laysa muwajjan walam yaj'al lahu iwajan, hakufanya kitabu hiki kuwa kina mambo yaliyo pinda pinda, hayajawa sawa sawa. Na Uislamu umeitwa ni ad-dinul qayyimu, ni dini yenye mambo sawa sawa, mambo yaliyonyooka, mambo ambayo hayajapunja wala hayajaongeza kipimo. Kwa hivyo mafunzo ya Uislamu ni mafunzo ndani ya Qur'ani yanayomweka mwanadamu sawa sawa, asifanye ifrati akazidi kipimo au akapunguza. Inatakiwa uwe umebalance mambo yako yawe sawa sawa, na hiki kitabu ni balanced book kwa sababu kinaweka mizani hiyo. Katika upande wa hidaya, mfumo namba 3 uliosema kwamba wanadamu waendelee watakavyoendelea, lakini warejee kwenye hiki kitabu ili kiwa shape, kiwaekee mambo yao sawa sawa. Ameendelea katika mfumo namba 1, namba 2, ni lazima apate mfumo namba 3 umwekee mambo sawa sawa. Ndio tukaita kwamba alhidaya ni mfumo kidhibiti unaodhibiti mambo. Kwa hivyo ni ad-dinul qayyim, na ndani ya Qur'ani fiha kutubun qayyima, kuna maandiko au kuna vitabu mbalimbali vya Mwenyezi Mungu vilivyoweka mambo sawa sawa, havijapunja, havijazidisha. Ndo tukasema sisi kwamba mara nyingi ukisema arrijalu qawwamun, nataka nilipigie mstari niliache, alafu tulimalizie inshallah. Lakini ukisema yuqimuna sala, mufassiruna baadhi wanasema wanasimamisha swala. Sawa, tumekubali. Nini maana ya kusimamisha swala? Maana yake kuswali. Ilikuwa haitoshi Mungu akasema waswali, kwa nini atumie maneno mawili, kusimamisha kisha na swala? Ilikuwa inatosha aseme wanaswali, yusallun, lakini yuqimuna sala, wanasimamisha sala. Haya, wengine wamesema kusimamisha sala ni kudumisha, kwamba wakiswali hawaachi wao, kila swala haiwapiti. Lakini tafsiri nzuri zaidi kuliko hizi, yuqimuna sala ni wale wanaoileta swala sawa sawa. Umeelewana? Yaani hawapunji katika swala, hawatoki nje ya swala. Wakisimama wanahakikisha vipengele vya swala kuanzia nia, kuanzia udhu, tohara, wanavileta sawa sawa. Ndio yuqimuna sala. Ndio swali litakuja, na wewe ni katika wale alladhina yuqimuna sala au katika alladhina yusallun? Wewe ni katika wale wanaoswali au wanaosimamisha swala? Wanaosimamisha swala wanaileta sawa sawa inavyopaswa iwe, hawaingizi vitu vya ziada vya makuruhi au vya kuharibu swala, wala hawapunji vitu ambavyo vinatakiwa viikamilishe ile swala. Ile package nzima ya swala wanaikamilisha, wanaileta. Ukielewa neno hili vizuri, utaelewa kwamba iqamatu sala ni kuileta swala sawa sawa kama inavyopaswa iswaliwe. Kwa hivyo kuna tawazun katika swala, huipunji.
Ukaacha baadhi ya mambo. Kuna tawazun katika sala, huongezi vitu ambavyo ni makruhu, japo haviharibu swala, kwa mfano havivunji swala, lakini ukavitia tu wewe kwamba umeamua uswali na kikoi tu, tumbo wazi, makruhu. Lakini aura ni mastura. Na ukiwa katika kwa wale mashafi, maanake umehakikisha kikoi kimepanda mpaka kwenye kitovu, kikafunika kitovu na kikafunika magoti, kisha Allahu akbar, ukaleta sala, sala sahihi. Lakini ni makruhu kwamba ukabiliane na kuzungumza na Mungu katika hali hiyo. Na ndio maana Qur'ani ikasema khudhu zinatakum inda kulli, nenda kwa Mungu uvae mapambo na utumie uturi, ikiwezekana na uswaki, unaenda kuzungumza na Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika maana ya iqamatu sala huwa itiyanuha ala wajhiha as-sahiha, kuileta sala katika umbo lake zuri, namna yake nzuri, usizidishe usipunguze, uwe na tawazu. Na Mungu anaposema kwamba anzala ala abdihi alkitaba, amemshushia mja wake Muhammad kitabu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Mungu anasema walam yaj'al lahu iwaja, hakukifanya kitabu hiko kuwa na mambo yaliyopindapinda. Qayyiman liyundhira, mpaka mwisho wa aya ya pili. Qayyiman, kilichoweka mambo sawa sawa, yamenyooka, hayajazidi kulia wala kushoto. Na ndio maana Uislamu unaitwa dinu alhanafiya, hanifan musliman. Ukienda kusoma neno hanifan, mufassiri wanasema laysa mailan, hajapinda la kulia wala kushoto. Ndio maana alhanafiya. Kwa hivyo dini yetu ni alhanafiyatu samha, dini ambayo haijapinda. Na wewe unatakiwa uwe ni hanifan musliman, umejisalimisha lakini hujapinda kulia wala hujapinda kushoto katika mambo yako. Kuna tawazun, kuna ukati na kati. Ndo sasa utaona Waarabu wakisema nafanya takwimu ya asnani, yani naenda kuyapanga yakae sawa sawa, mengine yasizidi yatoke mbele, mengine yarudi nyuma. Bahati mbaya mtu anaweza kuzaliwa ikatokea kidogo meno yamepishana, sio? Kile anachokwenda kukivaa kiyanyooshe yale meno yakae sawa sawa, yaliyoingia ndani yarudi nje na yalotoka nje yarudi ndani, yakae sawa sawa, pawepo na tawazun. Waarabu wanasema takwimul asnani, kuyaweka sawa sawa meno. Na kalenda inaitwa takwimu kwa sababu inapanga mambo na kuyaweka sawa sawa, kuanzia siku, wiki, sijui mwezi, yote yanapangwa kiasi kwamba ukitizama hivi unaziona namna ambavyo siku zimekaa, unaweza ukajua mambo kupitia takwimu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hivi, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, hakika tumemuumba mwanadamu katika, tunakwambia katika umbile zuri. Ndio hivyo inavyofasiriwa, ni sawa, umbile zuri, ahlan wa sahlan, sawwarakum fa ahsana suwarakum, amekupeni sura akaifanya iwe nzuri. Hafanani mwanadamu na mnyama. Wewe ukimwona mzuri, ukimwona ni mbaya ni wewe tu, kwa sababu ni kitu relatives, nisbi. Kuna ambaye wanamuona anapendeza, kuna wanayemuona anavutia. Ndio Waswahili wa kisasa wanasema ukisema ni wa nini, wengine wanasema nitampata lini, eh? Kwa maana yeye anamuona ni sivyo, tofauti na wewe. Ni kama vyakula, huyu anapenda hiki, mwingine anapenda hiki, sio? Lakini wote wazuri, wote wazuri. Ndio maana hawaachi kuolewa na hawaachi kuoa. Nadhani tumeelewana mpaka sasa. Mwenyezi Mungu anaposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, katika umbo zuri ni sawa, lakini maana nzuri zaidi ni katika umbo la sawa sawa, kila kitu kiko sawa sawa. Kwa lugha nyingine maridadi, kakiweka sawa sawa mahala pake, Na kikaa sawa, yani moyo uko sawa sawa. Ukiwa mkubwa kidogo, ukipungua kidogo ni maafa. Tumeelewana? Kama ambavyo dunia mahala ilipowekwa imewekwa sawa sawa, ikizidi masafa yake na jua kidogo au ikipungua kuna maafa. Na moyo uko sawa sawa, umewekwa mahala pake na saizi yake. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, kakipa kila kitu umbo lake linalostahiki kupewa, kisha akakiongoza. Na kila kitu kimepewa umbo linalofanana na majukumu yake na kazi zake. Na hii ni hoja, ipigieni mstari kwa wale wanaotaka usawa baina ya mwanaume na mwanamke. Kule kunahitajika uadilifu, kwa sababu umbo la kike na la kiume vyote vimepewa majukumu sawa sawa na maumbile yao. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa hivyo laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, maana nzuri zaidi, haina maana nyingine, ni batili, kwamba tumemuumba mwanadamu tukampa mizani, kipimo, kila kitu kiko sawa sawa. Mpangilio wa vidole vyako unaona sawa sawa, haina maana vidole vyote sawa, lakini vyote viko sawa sawa kwa kulingana na majukumu na kazi ambazo kila kiumbe, kila kiungo kina majukumu na kazi. Utumbo mdogo, utumbo mkubwa, urefu wa utumbo, mishipa uliokuwa nayo, kuna mikubwa midogo, kazi zake. Kuna mshipa hata ukiathirika hauna tabu, kuna mshipa ukikata uhai haupo. Thumma laqata'na minhu, uhai tena hakuna, kwa sababu ni mshipa mkubwa ambao uhai umesimamia pale. Kwa hivyo vyote vimepewa sifa zake sawa sawa, kaumbwa huyu mwanadamu. Leo ndo kila mavitu yenu mkasema hormones fulani zimezidi, basi kwa hivyo anaota ndevu mwanamke, sijui kitu fulani. Hayo ni mambo mengine sasa, lakini ilivyo mpaka katika ambavyo havionekani, zile hormones za kiume na za kike, zile cells na vingine vyote. Kama kuna chembe chembe za uhai ameziumba za ubongo tofauti na nyingine, kwamba za ubongo hazibadiliki, zitaendelea kuwa vile vile, kaziweka sawa sawa. Zingebadilika mwanadamu angesahau kila anachokijua, lakini za ubongo hazibadiliki. Nyingine zitabadilika kila baada ya pengine siku mbili, nyingine za mifupa pengine miaka 5 zinakuja cells nyingine, kiasi kwamba mwanadamu wa miaka 5 iliyopita na hii sio yule. Maziwa ya mama akayaweka sawa sawa, kadri mtoto anavyokuwa na tabia yake inabadilika. Maziwa ya kwanza sio sawa sawa na maziwa ya pili. Maziwa ya baada ya wiki moja sio sawa sawa na ya wiki moja iliyopita. Wepesi na uzito unatofautiana. Virutubisho vilivyokuwa ndani ya maziwa vinatofautiana kwa kadri ya kukua kwa mtoto. Kwa hiyo tunasema kaweka sawa sawa, na yana uhusiano na baba ambaye katika lugha ya kisheria anaitwa sahibul labani. Huyu baba pia ana mahusiano na yale maziwa. Kwa hivyo kuweka kila kitu sawa sawa, maana yake laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, sio katika sura nzuri tu, umbile zuri tu, la, tumemweka katika umbile la sawa sawa. Kila kitu kina umbo lake. Tizama hivi maziwa yangekuwa na umbo tofauti na lile, ingekuwaje kwa mtoto? Tizama chuchu ya mama ilivyokuwa imejiandaa kunyonywa, yaani lile umbo lake limejiandaa kunyonywa. Ingekuwa na umbo jingine ingekuwaje? Lingekuwa ni kubwa kuliko mdomo wa mtoto, ingekuwaje? Kwa hivyo kila kitu kimewekwa sawa sawa kutokana na wadhifa wake. Katizame na viungo vingine ambavyo hatuwezi kuvitaja hadharani, namna Mwenyezi Mungu alivyoweka kila kitu kwa jukumu lake. Kile kiungo ambacho kinasafirisha kwa nguvu zile sperms kina umbo lake, lazima kichungulie mahala ambapo zile sperms zitakwenda. Kingekuwa hakina umbo la kuingia mahala kisha kikaweza kikatoa kitu kwa nguvu, basi ile sperm racing ingekuwa haipo. Alafu wakati wa kutoka haja ndogo na kutoka kile kinachotoka katika chombo kile, Ni vitu tofauti, sio? Na kazi tofauti, njia Mungu kaiandaa kwa namna tofauti, na benki ya kile kinachotoka ni benki maalumu Mungu kaiweka. Kibofu cha mkojo mahali pake pengine. Haya, sikaweka kila kitu sawa jamaa. Tunahitaji tufanye shughuli, tumurike sana na tochi kuona, si ndio? Mwenyezi Mungu anasema fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu nyie hamumuoni Mungu. Mkijitizama tu nyie wenyewe namna mlivyokuwa hamumuoni Mungu. Wewe unahisi vipi kama umebanwa na mkojo wewe? Ile bleda kazi yake ni nini? Kwa nini ina umbo la namna ile? Tepe tepe tu inaitwa bleda. Alafu ikijaa mtu unasikia mwenyewe kwamba sasa lazima nikapunguze. Kuna mahusiano gani baina ya viungo hivyo vya haja na ubongo? Mawasiliano yakikatika, huoni mtu mkojo unamtoka hajui. Network hakuna. Ndani ya viungo vyako kuna network kubwa. Ikikatika tu ile, ndio mtu anakaa haja inamtoka, hajui kama imetoka. Haibishi hodi. Lakini kuna namna ya kubisha hodi, ubongo unasema sasa inarudisha kwamba sasa ni zamu ya kwenda kupunguza. Na ikiwa hauhisi njaa, unaweza ukafa kwa njaa. Tuliwahi kusema siku moja hapa, maumivu ni rehma katika rehma za Mungu. Imagine ungekuwa husikii maumivu, ungeweza kuvunjika. Mpaka uvunjike ndio ungegundua, ah, nimevunjika. Lakini maumivu ni kengele ya kuambia ukiendelea patatokea hatari. Sasa maumivu sio rahma. Mungu kuweka maumivu kwenye mwili wa mwanadamu ni rehma, kwamba ukifanya jambo ukasikia maumivu unasema ah, kengele hiyo, nikiendelea hatari, kiungo kinaweza kuvunjika, hatari kubwa inaweza ikatokea. Kwa hivyo ukishasikia maumivu unanyanyua kiungo chako haraka, unaepuka kitakachofuata. Lau kama ingekuwa maumivu hakuna, ungebaki pale mpaka kiungo kivunjike. Kisha baadaye ndio pengine mtu anaona mbona nikitembea siendi, kumbe mguu umevunjika, kwa sababu hakuna maumivu, sio? Kwa hivyo hata maumivu nayo ni rahma. Kwa hivyo kila kitu kimewekwa mahali pake. Sasa kwa kuwa maumivu yakiwa makali, bwana, mtu anapata adhabu sana, tunataka kumfanyia upasuaji. Sasa ndio ile taaluma tuliosoma katika nini, katika mfumo namba 1 na mfumo namba 2, wakajua haya maumivu chanzo chake ni wapi, tunawezaje kuyafunika ili mawasiliano yasiwepo, mtu akawa yapo lakini hayasikii. Unachomwa sindano au unatumia painkiller, ukishatumia kile maumivu yapo jamaa, lakini huyasikii tu. Na wale wamesoma hiyo principle kwamba maumivu yanatokea hapa, yanatawaliwa na hiki ya nini, tukiweka kemikali fulani na fulani na fulani yatazuiwa, tunataka kuyazuia kwa muda fulani, baada ya muda fulani atarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo mwanadamu anachomwa sindano ile, kisha hasikii maumivu, kisha anaambia naanza kusikia bwana panauma kweli, akamwambia yeye dawa imeanza kuisha makali, tutakuchoma nyingine, eh? Sasa yale maumivu ni katika vitu Mungu alivyoviweka sawa sawa, kaviweka ndani ya mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile la sawa sawa, kila kitu tumekiweka sawa sawa, vyote vinaelekea katika kumpa rahma mwanadamu. Huu ni muhtasari tu katika haya, lakini ukienda mlango mwingine utakuta Qurtubi kasema mengine mengi, Makarimu Shirazi kasema mengine mengi, Ash-Sha'rawi kasema mengine mengi. Kuacha haya kwamba mwanadamu huyu kaumbwa ana vitu vya msingi sana, ana akili, ana nafsi, ana dhamiri, ana vitu vingi ambavyo vimemjenga huyu mwanadamu. Kwa lugha nyingine, ana mjengo wa ndani na mjengo wa nje. Huu wa nje unaendeshwa na mjengo wa ndani, vitu ambavyo havionekani. Kwa hiyo hasira ukiitafuta ndani ya mwanadamu, hata ukampasua mwili mzima, hutoiona inakaa wapi, na vingine na vingine na vingine. Sasa umezungumza kwamba huyu mwanadamu kaumbwa namna hiyo. Sasa la msingi ni nini? Neno takwim, kwamba Mungu kayaka balance, hakuzidisha jambo, hakupunguza jambo, kila kitu kakiweka sawa sawa. Naona tusimamie hapo kwa sababu kama tulivyoashiria jana, Tunaweza kwenda parefu sana katika suala la atawazun katika maumbile ya Mwenyezi Mungu na yale tunayotakiwa sisi. Katika hilo neno tukomee hapo. Lakini katika nafsi ya mwanadamu na kisaikolojia na kisosiolojia, ni kijamii na kinafsia, we mwenyewe katika nafsi yako, yani ilmu nafsi na elimu inayohusiana na mwanadamu kama yeye individuals, na ilmu lijtima, sosiolojia, inazungumza na mwanadamu kama sehemu ya jamii. Yeye mwenyewe ana tafaulati ndani yake na yeye kama sehemu ya jamii. Sasa wewe mwenyewe una vitu vingi vimekutengeneza wewe ukawa ni mwanadamu, alafu na wewe ni kama sehemu tu, kitu kimoja katika vingi wanadamu wenzako kijamii na viumbe vingine. Sio kama tumeelewana? Katika maisha ya kawaida unapoishi na watu kuna principle mbalimbali. Miongoni mwa hizo ni kama ile Imamu Ali aliyosema, ahbib habibaka yawman ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wabghid baghidaka wa asa an yakuna habibaka yawman ma, kwamba katika mahusiano ya kijamii usipunje wala usiongeze. Ukigombana na mtu basi chuki zako zisiwe ni chuki za kupindukia. Na unapompenda mtu umempenda kisawasawa, mapenzi yako yasiwe ni ya kupindukia. Sasa umemchukia sana, kesho anaweza kuwa ni adui, yani rafiki. Kwa hivyo utamwacha na makovu, ili usimwache katika hali hiyo. Wangapi wamegombana sana wakaishia urafiki? Wangapi wake kwa waume anapigwa mpaka anapasuka pasuka, akienda polisi anamwambia sasa, lakini bwana ni mume wangu. Kesho akirudishwa unawaona wako pamoja tu. Ndio maana mara nyingi usiingilie sana haya mambo kwa hamasa ya kupindukia, kwa sababu siku wakipatana wanakutenga wewe. Wewe ni dada yako kaolewa, wewe mume wake shemeji yako amegombana, wewe ukienda nenda na discipline. Ukifanya hasira sana kwa shemeji yako, kesho wakipatana wewe ndio adui. Hiyo ndio tabia ya mapenzi. Kwa hivyo wanaweza kushtaki tu wakikosana, lakini wakipatana hawatoi taarifa, mtawaona tu. Wewe na wewe ukiingia, ingia kwa tahadhari, ingia na akili yako. Sasa ukimchukia mtu sana, hauwezi ukajua kesho atakuwa rafiki yako, utakuwa na makovu. Na ukampenda ukapindukia, ukampa siri zote, kesho akiwa adui yako, zinakuwa ni silaha za kukudhuru. Kwa hivyo usitoe kila kitu. Wadigo wanasema usinene ukamara, yaani hata ukisema usiseme kila kitu, sema ubakize bakize. Ikiwa kila kitu unasema hubakishi, unatoa ya kwako yote, na adui yako siku zote anaanzia katika kile anachokijua kuhusu wewe. Hajui chochote kuhusu wewe, hana namna ya kukuanza, lazima atafute taarifa zako, sio ndio apate mahala pa kuingilia. Ndio maana Mtume akasema, nyie tafuteni ulinzi kwa siri, mambo yenu yawe ni siri, kwa sababu huo ni ulinzi kwenu. Msiache nyumba zenu zikawa wazi, zikawa uchi, kwa sababu mtu akijua kila kitu unampa fursa ya kuingia, anaweza kuibomoa nyumba. Mwanamke ambaye akikaa anasimulia mambo ya ndani yote kwa wale wanaoitwa mashoga zake, kila kitu mpaka yale ya faragha, mara nyingi hupokonywa na wale wenzake yule mume, kwamba kila kitu anakisema, mume wangu bwana, mume wangu bwana, na yote ni mazuri tu. Nani mwanamke gani asiyetaka mazuri? Na unawaambia kwamba na anapenda hiki na hiki na hiki, kwa nini wasimuingilie kwa funguo hiyo? Kwa hivyo tunza siri zako na mumeo kama wewe ni mke, kwa sababu kwenda kuzitangaza unaona fakhri, kumbe unafungua milango ya wasiokuwa wewe wamuingie mume wako. Na balaa hizo zimeshatokea nyingi sana kwa sababu hiyo, kwamba akiingia kusuka pale, tangu aanze kusuka mpaka amalize, kishafungulia redio ni pere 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 pere, akimaliza ili anaingia lile, akimaliza anaingia. Yeye anajiona anajifaharisha kwamba yeye kapata mume, Lakini kesho kumbe anafanya advertisement ya mume kwamba ni mume anayefaa sana, jamani muandameni. Kisha kesho wanamwandama, anaanza ugomvi na mashoga. Kwa hivyo mlango wanaopitia mashoga kuchukua mume wa mtu ni ule mlango uliofunguliwa na shoga yao, yule mwanamke rafiki yao. Weka mipaka wewe mwanamke, rafiki yako ni rafiki yako wewe, sio rafiki ya mumeo. Ukifanya tawazun ya mpaka baina ya mumeo na marafiki zako, basi unaweza ukatengeneza tawazun, hutomkosa rafiki, hutomkosa nani, mume vile vile. La sivyo usimlaumu yoyote ila nafsi yako. Kwa hivyo Imamu Ali anasema hivyo, katika mapenzi kuwa na mipaka, katika uadui kuwa na mipaka. Kuna watu wakichukia basi wamechukia, inakuwa ila yaumil qiyama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni mwalimu wetu katika hayo, alimchukia Wahshi sana, kwa sababu kamuulia ami yake Hamza. Lakini Wahshi aliposilimu, Mtume hana hasira naye tena, ni Muislamu, wala alikuwa hana nafasi ya kusema sitaki hata Uislamu wako bwana. Hapana. Kuna mwenzetu, mzee wetu, Mungu amrahamu, ilikuwa akishikwa na hasira bwana anamwambia wewe hata kwenye ushia hatukutaki bwana, wewe hata ukusije, tumetosha. Ili mradi ni kwamba yule kasilimu na akawa ni Muislamu, akawa na haki zote. Tafsiri yetu ya Qur'ani, Mtume anapoambiwa na Mungu, innaka lan tahdi man ahbabta, kwamba wewe huwezi kumuongoza unayemtaka, na kwamba Mungu anamuongoza man yashau, anayemtaka. Wanasema maana yake ni kwamba Abu Talib alikuwa sio Muislamu, kafiri, na Mtume akitamani Uislamu wake, lakini hakuongoka. Alafu Wahshi alikuwa ni mtu katili aliyemua Hamza ami yake Mtume. Mtume hakupenda hata aongoke, lakini akaongoka. Mungu akamwambia innaka lam tahdi man ahbabta, kwa maana ya kwamba Abu Talib ulimtaka aongoke, hakuongoka, lakini Mungu yahdi man yashau nani? Wahshi, ambao si tafsiri sahihi, kwa sababu kwa ushahidi wote kwamba Abu Talib alikuwa ni Muislamu, ni katika mambo ambayo yalitiwa na Banu Umayya katika ule uadui ule, na ndio utaona watu wale wanapigania sana kuonyesha Abu Sufyan alikuwa Muislamu na wengine na wengine, lakini silsila na dhuria ya Mtume ambayo tukisoma katika Barzanji, mwenye Barzanji anamsifu, anasifu vile vile nasabu yake, min nasabin taharahu Allah min sifail jahiliya, hawakuwa na ujahilia kabisa, Mungu aliwataharisha. Ni nasabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika fikra na rai zako na maoni yako, ukiwa hubalance mawazo yako, huwezi ukakua, na hili ni tatizo kubwa tulokuwa nao. Kwa hivyo criticism wanasema kwa Kiingereza kwamba kuwepo na watu wanaoweza kupinga wakasema tofauti na wewe, na wewe ukawasikiliza, inakufanya ukue kifikra. Ikiwa suala ni single story, ikiwa suala ni timu moja tu inafunga magoli tu, yule baba katika ndani ya nyumba ambaye hata nguo za sikukuu hataki kujua maoni ya mtoto. Yaani sisi tulipokuwa watoto miaka 10 na tulikuwa na vionjo vyetu kwenye nguo, sio? Imagine leo una miaka 50 unataka kionjo chako kionjo cha mtoto wako, si umemdhulumu? Na kuamini wewe unajua kuliko yeye, inawezekana kweli, lakini sio vionjo vyake. Kuna nguo yeye akivaa akitembea anaona raha, kwa sababu kila mtu ana vionjo vyake. Wewe unataka la hii hapa, kiatu hiki, kiatu hiki ndio unataka. Kumbe wao kule shuleni wanasifiana design mpya, wanaipenda na yeye anataka awe nayo. Mwachie achague. Ukitaka lazima maoni yako mshawishi, hichi bwana ndio kizuri hichi, kwa sababu mpaka akinai haja kinai, mnunulie kile, si cha kwake, si sikukuu.
Kwa hivyo balance hivyo vitu. Pengine anataka suruali la mifuko mengi, mfuko huku pembeni, mfuko kule chini. Wewe unaona kama sio yeye, akitembea anaona raha, ataweka hapa pipi pale, ataweka nini? Akili yake sio. Akitembea aweke vitu vingi kwenye mfuko, hapa ataweka hela za chenchi, hapa za noti, kisha panga yeye. Mwachie hiyo raha, vionjo vyake. Kwa hivyo ukiwa na fikra ambazo wewe unaamini ni sahihi tu, hutaki kubalance fikra zako kwa kuchukua nyingine, zile nyingine zitabalance za kwako lazima. Na hivi ndivyo watu wanavyokuwa kifikra. Kwa hiyo lazima uheshimu rai ya mwingine. Mtume amesema man istabadda bira'yihi halak, atakayekuwa na kibri na rai yake tu huangamia, kwa sababu hata watu wakimuona anakwenda katika maangamizo hawana la kumwambia. Na ndio tatizo la mtu mwenye kibri, haambiliki, kwa sababu huona kwamba kila analolifanya yeye ni sahihi, lile la kwake ni sahihi. Kwa hiyo wakiambiwa tu amekosewa. Vile vile wataalamu wanasema kufeli sio adui ya kufaulu. Kufeli sio adui ya kufeli, ni mwalimu wa kufaulu. Na ukitizama historia, ukiwa unachukia sana kule kufeli, sawa, lakini kila utakapopata maumivu ya kufeli ndio yatakayokusukuma kufanyaje? Kufaulu. Wewe ukipata hasara kwako, kama vijana wanasema poa tu, basi utapata kila siku, sio? Ukifeli wewe mtihani, poa tu, utafeli kila siku, lakini hulali unaumia kwa sababu umefeli. Maanake maumivu yale ya kufeli yatakuwa ni chachu ya kufaulu. Je, yale maumivu hayana kheri? Yana kheri. Nadhani tumeelewana katika hilo. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabalance mambo baina ya vitu hivi. Nilikuwa ninataka tusimame hapo. Aya za Qur'an zilizotaja mizani ni nyingi sana, lakini tuliache hilo, tuhamie katika nukta nyingi nyingine ambazo zinahusu hilo. Lakini rejea katika Qur'ani kwenye maneno yaliyotaja neno mizani, rejea katika maneno yaliyotaja neno qayyimu qaima, rejea katika maneno yaliyosema sawaun taswiya, uone Mwenyezi Mungu anamaanisha nini. Kule kuna ulimwengu mpana sana. Mizani, nyinyi mna aya nyingi mnazifahamu. Mungu anasema katika surati Al-Qari'ah, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu, kwamba hata siku ya kiyama kinachotumika ni mizani. Mungu anatizama amali zako za kheri ni hizi hapa na za shari ni hizi hapa, tuziweke kwenye mizani. Je, zitaleta uwiano? Ama ikizidi, ikiwa ni sawa, ahlan wa sahlan, pia hakuna budi. Wengine wanasema ndio mahali pa shafaa hapo sasa, pa kushikwa mkono ukakokotwa ukapelekwa kwenye kheri. Lakini sio jilevi iliyopindukia ama lizikiwekwa hata hazilingani, alafu akokotwa aambiwe bwana kuna shafaa bwana, kwa sababu ulimpenda Bibi Fatima sana. La, ulimpenda na yale aliyokuwa akiyapenda Bibi Fatima. Haya ndio mapenzi ya kweli. Ili mradi Mungu katumia sana neno hilo, wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama, tutaweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama. Ndugu zangu, naomba tuhame tutoke katika hilo, lakini nawakumbusheni tulikuwa tunajifunza kwa nini pawepo na kanuni, kanuni zinazotawala ulimwengu. Majibu ni haya: ili pawepo na uzani, mizani, urari unaotawala katika maisha yetu, katika kila kitu. Hiyo ndio sababu ya kuwepo na kanuni za Mwenyezi Mungu, pawepo na kile kinachoitwa balanced society. Na tumesema mara nyingi kwamba ubepari unanyanyua wengi, wachache sana, unawapa uchumi mkubwa, alafu wengi wanakuwa ni watumwa wale wachache sana. Sio, hautengenezi balanced society. Lakini Mungu akaweka uzani baina ya mali ya umma na mali ya mtu binafsi. Tuondoke hapo, tuhamie sasa katika mlango mwingine ambao sasa ni kuainisha zile kanuni. Hiki ndio kiini cha maudhui. Haya maudhui yote uliosoma, kiini chake sasa ni kuainisha zile kanuni.
Tushatoa mifano mingi ya kanuni hizo za Mwenyezi Mungu, hizo sunna za Mwenyezi Mungu, lakini tunataka kuziweka katika mafungu, tuziainishe kwamba hii inaitwa hivi na hii inaitwa hivi, zile ambazo Mungu atatupa taufiki katika darasa zetu hizi mpaka tutakapofikia mwisho inshallah. Hizi kanuni za Mwenyezi Mungu au sunna za Mwenyezi Mungu zimegawanywa katika mafungu mawili: as-sunanu al-kauniyya, kanuni za kimaumbile za asli, au al-khulqiyya, za maumbo ya vitu, maumbile Mungu alivyoumba jua, mwezi, sayari zote zile, akaumba viungo katika mwili wako, vyote vinafata kanuni. Kwa hivyo kwanza vimegawanywa katika kanuni zinazohusu maumbile ya vitu ya kiasilia. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Mwanadamu akija akitengeneza umbo kama gari, ameiga kutokana na umbo fulani la asilia, kwa sababu ile kazi ya gari lazima ifanane na umbo fulani, akatengeneza umbo, kafata kanuni ambayo tangu hapo ipo. Kwa hiyo tunazungumza maumbile ya kiasilia kwa viumbe vyote, wanadamu na organism zote, na mbingu na ardhi na sayari. Maumbile yake yanafanana na majukumu yake, yamevifanya viweze kufanya vile vinavyofanya. Ndiyo maana ya aya ya Qur'ani, maneno ya Nabii Musa, a'ta kulla shay'in khalqahu, kakipa kila kitu umbo lake, thumma akakiongoza kifanye kwa mujibu wa umbo. Umbo la macho na kazi yake, kuanzia kitu kikubwa sana mpaka kitu kidogo kabisa ambacho hakiwezi kuonekana, na vijidudu ambavyo haviwezi kuonekana, vinavyotambaa, vinavyoweza kwenda sawa sawa, ni virusi vidogo sana, au ni bakteria, au ni fungus, au vidudu vingine, vyote vina maumbo na vina kazi kutokana na yale maumbo yake. Kwa hivyo kanuni za kwanza ni hizo tulizozitaja, ambazo tumesoma aya za Qur'an, wasamaa rafa'aha wa wada'a, katika mbingu, wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzunin, katika mimea mbalimbali, maumbo ya miti, magome ya miti, namna ambavyo mizizi ina tabia ya kufyonza maji kule chini, na mizizi mingine inasafiri safari ndefu, safari ndefu kutafuta nini? Maji. Mpaka wataalamu wanakuambia miti hii ukipanda maeneo haya itakausha maji, au unaambiwa eneo hili lina maji sana, panda miti fulani itakausha yale maji, itafyonza. Sasa hayo maumbile katika mimea inafanya mti uweze kustahamili mwaka mzima hata kama hakuna mvua, kwa sababu kuna umbo la mizizi tofauti na umbo la matawi. Kisha matawi tena kuna nini? Kuna gome la mti wenyewe ambao ni kama kava, alafu kuna mti ndani, sio? Kwa hivyo mti wenyewe una vipengele mbalimbali na majukumu mbalimbali. Maji yanatoka kwenye mzizi yanakwenda mpaka kwenye tawi, chakula kile kinapatikana. Je, kuna nini pale? Kuna pampu inaweza kupampu maji kwenda. Kwa hivyo yote yale yanatawaliwa na kanuni Mungu kaweka sawa sawa, ni miti. Kwa hivyo maana ya ambatna fiha min kulli shay'in mawzuni, kila kitu kwa mizani, haina maana tu idadi ya miti inatosha kuhakikisha mvua itakwepo. Mahitajio ya wanadamu kutokana na miti, wanatengeneza nyumba, wanatengeneza vyombo vya usafiri, wanatengeneza sijui, wanatumia madawa, wanatengeneza sijui nguo, mavazi. Sio kwa ajili ya kazi hiyo kwamba vimewekwa ni mauzuni ni kwa ajili hiyo tu, la, pia ni zaidi ya hapo kwamba mti namna ulivyokuwa wenyewe, mizizi yake na umbo la mizizi ni mizani ya Mungu, na maji ni yale yale, yusqa bima'in wahid. Mungu anasema hivyo kwenye Qur'an, maji ni yale yale, yusqa bima'in wahid, humwagiliwa kwa maji ya sampuli moja. Lakini ukija kula chungwa linatofautiana na embe, linatofautiana na papai, linatofautiana na nazi, linatofautiana sijui na tunda gani.
Matunda yote kila moja lina harufu yake na ladha yake, lakini yusqa bima'in wahid, hunyeshewa kwa maji mamoja, sio ya aina mbalimbali. Maana unalikuta hili ni chachu zaidi. Mungu kalitaka liwe chachu. Kwa hiyo uzuri wa limao na ndimu ni kuwa chachu, likiwa ntamu sana sio ndimu, sio limao, ndio tabia yake, sio? Na kazi zake ni nyingi, pengine wewe akasema ni ina faida zaidi kuliko chungwa pengine. Vyote vile kwa mizani. Sasa hizo ni kanuni za maumbile. Inna rabbakum alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Mungu anasema katika surati al-A'raf aya 54 mpaka akafikia katika aya washamsa, katika kipengele washamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin, musakhkharatin bi amri, jua, mwezi na nyota vyote musakharati. Nini maana ya musakharati? Vimesakhirishwa, yani vinakwenda kwa mujibu wa amri. Sasa tuelewe kwamba kumbe mwenendo wa vyote vile ni amri ya Mungu. Tuko pamoja jamaa? Kwa hivyo kumbe mwenendo wa jua, wa mwezi, wa sayari zote, nyota, mwenendo wa moyo, mwenendo wa viumbe vyote, ukuaji wa mti ambao mimi siwezi kuuona ila kwa vyombo vya sasa hivi, namna mti unavyokuwa, matawi yanavyotoka, vyote ni musakharatin bi amrihi, vimeelekezwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, vinaishi katika kanuni ya Mungu, vinafanya kazi ya Mungu, vimesakhirishwa. Subhanallah. Kwa hiyo tunatawaliwa na mazingira na sisi tunayatawala mazingira. Mazingira yanatutawala, hatuna budi, na sisi tunayatawala, kwa sababu wewe bila hewa huwezi kupumua na hatimaye huwezi kuishi. Unaweza kukontrol mazingira na yenyewe anaweza kukontrol. Mungu kaweka hivi kwa utaratibu. Kuna wakati ukikaa kama ninavyoona baadhi hapa, utake usitake, unajikuta umelala. Nitoa mfano makusudi. Na moja katika sifa za Mwenyezi Mungu, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kuna wakati hata tukakufungua macho kwa nguvu, zamu ya usingizi ni usingizi tu, utakuja, sio? Na mara nyingi ukishalala ukiamka ndio unagundua kwamba kumbe kulala vile vile ni kanuni inayoleta mapumziko kwa mwanadamu na kupata nashati nyingine ya kufanya jambo. Hii ni kanuni, sio? Na ukitaka kujua ni kanuni, katizame wanyama wote wana tabia tofauti katika kulala. Tabia ya wanyama ni tofauti katika kulala, tabia ya ndege ni tofauti katika kulala. Wengine Mungu kawafanya wanaona usiku kuliko mchana, akawafanya wanalala mchana, usiku wanakuwa macho katika viumbe vyake. Vijidudu vilivyokuwa katika mwili wa mwanadamu ni virusi, ni bakteria, ni fungus, vina tabia zake vile vile. Tuliache hilo. Kwa hiyo Mungu anasema mbingu na ardhi vyote musakharatin biamrihi. Ala, hapa muhimu, ala, fahamu, lahul khalqu wal amr, kuumba kwake na amri na kanuni zake pia. Yarhamkallah. Turejee kule kwenye ghulibat sayaghlibuna lillahi al-amru, ala lahul khalqu wal amru. Fahamu kwamba amri, kuumba kwake na amri pia ni ya nani? Na amri inapatikana kwenye kufuata kanuni za Mungu zilizowekwa. Sasa yusabbihu lillahi ma fi samawati, vyote vile vinafuata amri ya Mungu, kanuni, havitoki. Kwa hivyo tasbihi yake ni kutotoka nje ya kanuni iliyowekwa. Tasbihi ya hivi vitu ni kutotoka nje ya kanuni na sunna ya Mungu aliyoiweka katika vile vitu. Na vikitoka tu, maafa makubwa, hakuna namna, hatuwezi kuishi. Hatuwezi kuishi kama ikiwa viumbe vingine vinaasi kama wanadamu, maisha yanasimama. Sisi tuasi, alafu na mvua iasi, Majabali ya asi, jua liasi, mwezi waasi. Maasia haya yatafanya maisha yasimame, hakuna uwezekano wa kuishi. Nadhani tunaelewana. Kwa hiyo vile Mungu akavifanya havina maasia, vinafuata kanuni. Haya na wewe mwanadamu basi fuata ili maisha yawe mazuri. Lanuhyiyannahu hayatan tayyiba, maisha yawe mazuri. Istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum, mkimuitikia Mungu na mtume ambaye anakuitieni katika mambo yanayokupeni uhai na maisha sawa sawa, yale maisha mazuri. Na kutowafata hawa ni ufisadi, na ufisadi ni kuzuia maisha mazuri yasiwepo katika jamii. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hivyo ya kwanza ni hiyo katika maumbile, ala lahu alkhalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin, katika surati al-A'raf aya 54. Namba mbili, aina ya pili ni as-sunanu ash-shar'iyya, kanuni za kisheria zinajulikana tena kwa jina as-sunanu al-amriya au as-sunanu al-ijtimaiya, kanuni za kisheria. Sheria imesema fanya hili, usifanye hili. Je, nikifanya nitakuwa nimefanya nini? Nimekiuka kanuni za Mungu. Maafa lazima yapatikane, sio? Katika level ya mtu binafsi au kwa jamii. Mungu kaamrisha, ndio zinaitwa sunanu al-amriya au qawaninu al-amriya, kaamrisha fanya hivi. Al-ijtimaiya, hata kama zinakuhusu wewe binafsi, lakini zina athari kwa jamii. Ndio maana kuna amru bil ma'ruf na nahi anil munkar, kwa sababu mlevi akiachiwa tu ni mlevi, kwani ulevi wake unaishia kwake tu? Akilewa anadhuru jamii, na jamii ya kwanza anaidhuru nani? Familia. Likiingia jamaa pale ni saa 7 ya usiku, linataka watu wote waamke wamfungulie geti, wamwekee chakula, sijui afanye hivi na hivi. Matusi yote anayatoa, kiasi kwamba akija kusimuliwa mchana anasema ni mimi, ni wewe. Ndio kile kisa cha pombe, nitaacha sasa pombe. Kwa hivyo hakuna tabia ya mtu binafsi mbaya inayokomea kwake peke yake, itamvuka iende kuathiri jamii. Mbali na kuwa anapunguza matumizi ya watoto, anakwenda kuyapeleka kwenye ulevi. Lakini kuna mlevi mwingine madhara yake hayaishii kwenye nafsi yake tu na familia. Yeye akipita hapo kila mtu atajua amelewa, lazima atukane watu na achokoze. Kamusi yake yote ya matusi anaifungulia akishalewa, anatukana. Kuna watu ambao subhanallah, anamtukana mke mbele ya watoto, matusi ya ajabu kabisa. Lakini akilewa ukimkuta hata anainamisha kichwa, akiwa hajalewa anainamisha kichwa chini kwa haya. Akishalewa tu haya yote inatoka. Ujue kwamba moja katika sifa ya ulevi ni kuondosha haya. Ulevi katika sifa yake ni kwamba yule jamaa ana haya sana, lakini akishalewa hana haya tena, anazungumza kila kitu na kila mtu. Kwa hivyo akilewa yule bwana ana madhara kwa jamii. Kwa hivyo zinaitwa ni qawanini ijtimaia vile vile. Kwa hiyo ni amria au sharia au ijtimaia. Mwenyezi Mungu kaamrisha mambo, amekataza mambo, na akasema fa ghaira dini llahi yabghun, je, wanataka wao mfumo wa maisha usiokuwa Mungu? Dini ni mfumo wa maisha, eh? Ni mila na desturi za mwanadamu zinazopaswa zitawale. Millata abikum Ibrahim. Afa ghaira dini llahi yabghun, je, wanataka mfumo na utaratibu wa maisha usiokuwa wa Mungu? Ndio wanataka. Walahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karha wa ilayhi yurja'un. Na yeye kwake huyu Mungu vimejisalimisha na kufuata kanuni alizoziweka Mungu vyote vilivyokuwa mbinguni katika mbingu saba na vilivyokuwa ardhini, tena vimejisalimisha tawan wa karha, kwa hiari na kwa lazima. Hivi viumbe vyote hivi Kwa lazima, havina namna ya kutoka nje ya kanuni, ila Mungu aviamrishe sasa, bwana fanya hivi, kinyume na mambo yalivyokuwa. Hao jamaa wanahitajia kidogo wapate dharba, labda hivyo, lakini kanuni iko pale pale. Kwa hivyo tawan wa karahan, kwa khiari na kwa lazima. Sisi wanadamu kuna mambo tuna khiari na kuna mambo hatuna khiari. Kuna mambo ambayo ni kanuni za Mungu zinajiri kwetu, hatuna khiari. Rangi yako huna khiari nayo, nasabu yako huna khiari nayo, Utendaji wa viungo vyako sio kwa khiari yako na matakwa yako. Lakini kuna mambo mengi Mungu kakupa khiari kwamba ufanye hili au lile. Ukikiuka amri ya Mungu utatoka nje ya kanuni aliyoweka Mungu, utaleta maafa kwako wewe au kwa wale wanaokuzunguka. Kwa hiyo Mungu anasema afa ghaira dini llahi yabghun, je, wanataka mfumo na kanuni ambazo sio za Mwenyezi Mungu, ili hali lahu walahu, na kwake peke yake aslama, vimejisalimisha, vinafata kanuni, man, vyote vilivyomo, fi samawati, katika mbingu saba, wal ard, na ardhi, tawan, kwa khiari, vinafata kanuni, wa karhan, kwa kutenzwa nguvu bila khiari, wa ilaihi yurjaun, na kwake peke yake vyote vitarejeshwa. Hii ni aya katika surati Ali Imran aya 83. Ndugu zangu, leo tutakomea hapa. Aina mbili hizi za kanuni zote za Mungu zimewekwa katika mafungu mawili. Kesho inshallah tutaanza kutaja aina mbalimbali za hizo kanuni za Mwenyezi Mungu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.